Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alipotembelea mkoani Mbeya kwa ajili ya kufunga maonyesho ya kilimo ya kimataifa Nane Nane, alibaini kuwa uwepo wa mfumo feki wa kukusanya mapato ya serikali kwenye halmashauri kadhaa za mkoa wa Mbeya, Njombe, Songwe na Rukwa. Baada ya rais kubaini uwepo wa mfumo huo, aliagiza vyombo vya dola kuchukua hatua za haraka kudhibiti mfumo huo feki ambao zaidi ya watu 40 walikamatwa na mpaka sasa wapo mahabusu wakikabiliwa na shitaka la uhujumu uchumi. Hata hivyo, licha ya kukamatwa kwa watu hao 40, serikali haijapoa, inaendelea kufuatilia suala hilo kwa karibu na bado wahusika wanaendelea kukamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Ulingo Television imefika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana Juma Zuberi Homera ambaye licha ya kuainisha hasara ambayo imesababishwa na uwepo wa mfumo huo, anaeleza namna serikali inavyoendelea kufuatilia mfumo huo sambamba na kuchukua tahadhari ya kuhakikisha mifumo mingine ya aina hiyo haianzishwi.
Tumeshachukua hatua na hawa watu ambao walikuwa wametengeneza mfumo feki. Actually ni watu ambao wanatokea Dar es Salaam na wametokea Dar es Salaam, wametengeneza ule mfumo ambao unakusanya mapato karibu Tanzania nzima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaweza kaona kwamba wanakusanya Rukwa. Juzi tu hapa kuna mtu mmoja amekamatwa, ile posi yake imeingiza zaidi ya milioni 300. Lakini pia huyo mtu tayari tumeshamkamata na yuko hapa jijini Mbeya kutoka Rukwa, Sumbawanga. Amekusanya milioni 300. Lakini ukienda kuna mmoja amekamatwa kutoka Ileje naye ameshaletwa ndani ya jiji la Mbeya. Kuna mwingine amekusanya hela nyingi tu kutoka Tunduma zaidi ya milioni 98. Yuko ndani ya mji, ndani ya jiji la Mbeya ameshakamatwa, yuko ndani. Lakini pia kuna mwingine amekamatwa kutoka Makambako, kuna mwingine kutoka Makete na msako unaendelea. Lakini mpaka hivi sasa watu zaidi ya 38 mpaka 40 wamefikishwa mahakamani na wengine wako nje kwa dhamana, lakini wale ambao wenye kesi za utakatishaji wa fedha bado wako mahabusu mpaka leo na bado kesi zao zinaendelea. Lakini pia mfumo ule sasa hivi walichokifanya wale watu, kwa sababu walikuwa na control kutumia simu zao, wameuzima. Kwa hiyo sasa hivi ule mfumo wameuzima, kwa hiyo tunatumia mbinu tofauti kuweza kubaini uharibifu huo unaoendelea. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza, ule mfumo wa mwanzo tulivyobaini sisi wamesha cancel. Sasa possibly wanaweza kaanzisha mfumo mwingine, na ndio maana tunajaribu kushirikisha vyombo mbalimbali kuweza kubaini sasa kama wameanzisha program nyingine ili tuweze kuendelea kuwakamata. Lakini kwa sasa ninavyozungumza kwamba ile program wameizima rasmi, na sisi maanake ndio tulikuwa tuna control, na kwa sababu simu wengine walikuwa nazo, kwa maanake wamezima ule mfumo kupitia simu zao za mkononi, na walikuwa wanautumia kwa maana kwamba wana control, kwa sababu ni mtu tu ana control mfumo kwa ajili ya kukusanya fedha kwa ajili ya kujipatia fedha kwa njia ambayo isiyo sahihi. Kwa hiyo tunachoshukuru tu ni kwamba mapato yamezidi kukua kwenye mkoa wetu wa Mbeya, hasa kwenye halmashauri ya Mbarali. Bado wanaendelea kufanya vizuri kwa sababu tofauti na kipindi cha nyuma, kipindi ambacho mfumo huu upo tulikuwa tunapoteza mapato mengi, lakini sasa hivi tumeshuhudia kwamba halmashauri ya Mbarali mpaka sasa hivi ilikuwa ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili kwenye ukusanyaji wa mapato. Hivi karibuni Chunya ndo amekuwa nafasi ya kwanza kwa sababu tayari ameanza kukusanya kwenye sesi ya tumbaku, lakini pia na sesi ya madini. Maana yake ni kwamba tunaamini kwamba mapato yatazidi kuimarika. Mpaka hivi sasa mfumo ule ulidhibitiwa na wananchi wawe na amani kwamba bado tunaendelea kufuatilia, endapo ataanzisha mfumo mwingine sisi tutashughulika nao. Asante.
Labda mkuu, tuambie Mbarali wakati ule mfumo kutumia wa wizi wa mapato ya serikali hali ilikuwaje, na sasa baada ya mfumo kudhibitiwa hali ikoje kwa maana ya swala la mapato?
Baada ya kudhibiti mfumo ule wa mapato ambao ulitengenezwa kwa njia isiyo kwa halali, mapato yalikuwa na changamoto, kulikuwa mapato sio makubwa ndani ya halmashauri ya Mbarali. Lakini sasa hivi tunashuhudia Mbarali ni ya pili kwenye ukusanyaji wa mapato mpaka tarehe ya leo. Na miaka mingine ilikuwa Mbarali kama saizi utakuta fedha zile sio nyingi kama sasa hivi tunavyozikusanya. Kwa maana yake ni kwamba baada ya udhibiti huu wa hujuma kwenye sekta hii ya mapato ya halmashauri, maana yake kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri yetu ya Mbarali. Na si halmashauri ya Mbarali tu, hata jiji pia ilikuwa wanahujumiwa, Sumbawanga wanahujumiwa, ukienda mikoa mbalimbali, kwa mfano Songwe wanahujumiwa, Njombe wanahujumiwa. Kwa hiyo ilikuwa maeneo mbalimbali, na hata hivi sasa hivi nilikuwa na programu hii inahakikiwa karibu nchi nzima ili kuweza kubaini hizi changamoto ambazo zimejitokeza, ambazo ziligundulika Mbeya na maeneo mengine pia yameathirika.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kubaini mfumo huu, tunaamini imefanya uchunguzi wa kutosha ambao umepelekea mpaka kuwakamata watu hao uliowataja.
Labda sasa katika uchunguzi huo, labda mlibaini huu mfumo umefanya kazi kwa muda gani hapa mkoani kwetu, na pengine ni hasara kiasi gani tumeipata kutokana na mfumo huu?
Mpaka hivi sasa manake sisi tunachofahamu kwamba sisi tuliangalia mfumo kuanzia mwezi Julai, mwezi Machi mpaka mwezi Juni Julai ndio tulivyoangalia huo mfumo. Kwa hiyo manake sisi tuliangalia pale ambapo tulipoanza kuwakamata hawa watu kuanzia mwezi wa 5 tulianza kufuatilia hili jambo. Manake mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 9 huu ndio tumewapeleka mahakamani. Lakini pia hasara kwa haraka haraka maanake kwamba tuligundua shilingi milioni 400 zikawa zimepotea kwenye hizi halmashauri chache ambazo mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe na mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Sasa kuna changamoto ambayo imejitokeza posi nyingine ambayo imekamatwa Sumbawanga ambayo zaidi ya shilingi milioni 300. Maana yake ni kwamba unaweza ukaona kwamba huyu mtu huu mtandao ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tumeendelea kuubaini na wale watu wote, bahati nzuri wale wahusika ambao walikuwa wametengeneza zile mashine tuliwakamata.
Ulingo Television ikataka kujua baada ya kubainika mfumo huo, serikali kupitia halmashauri ambazo zilikuwa zikinyonywa mapato yake zimepata ahueni gani?
Yamekuwa mafanikio makubwa baada ya kugundua huu mfumo na kuweza kudhibiti, manake mpaka tarehe 15 mwezi Septemba halmashauri ya Mbarali kati ya bilioni 6 inayotakiwa kukusanya tayari ameshakusanya bilioni 2, kitu ambacho ni mwaka mpya wa fedha. Kwa mwaka jana, maana kipindi kama hiki tulikuwa nje, tulikuwa nyuma ya kwa mwaka jana, mwaka 2022 kipindi kama hiki tulikuwa hatuwezi kufika hizo bilioni 2, lakini safari baada ya kudhibiti huu mfumo ambao ulikuwa unawanyonya wananchi na Watanzania kwa ujumla, maana yake ni kwamba mpaka sasa hivi kati ya bilioni 6 ambazo zinatakiwa kukusanywa Mbarali kwa mwezi huu wa robo tu, maana yake tumekusanya tayari bilioni 2. Ni mafanikio makubwa sana katika mkoa wetu wa Mbeya, na tunatarajia kuvuka lengo kupita hapo. Mwaka jana tulifika asilimia 105 mkoa mzima kwa kukusanya bilioni karibu 47. Safari tutakusanya bilioni 49 na mpaka bilioni 50.
Usisahau kusubscribe na kucomment katika chaneli yetu. Na hii ni Ulingo Television.